Baba Levo, swali langu naenda kwa Hanstone, msanii alikuwa WCB.
Yeah.
Inasemekana kwamba ameondoka WCB, lakini kuna fedha ambazo anazidai kupitia WCB. Wewe ukiwa ni kama mwanafamilia wa WCB, katika hili comment yako ni nini? Kweli Hanstone anaidai WCB na kweli alikuwa anaandika ngoma ambazo Diamond na wasanii wengine wa WCB waliziimba na zikawa hit?
Mimi niseme wazi, au shida ya Stone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambieni, naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona kama unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika, ameenda muandikia Nandy si nani, afu weza kwako huna tano zilizokamilika. Diamond akasema si unaona mtoa msanii ana nyimbo ina verse mbili haina chorus, nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande.
Lakini aliachia EP yake.
Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sobu. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni.
Kubwa sana afu kunakuwa kuna nyomi la watu.
Yeah.
Lakini kwa Diamond Platnumz ni sehemu ndogo sana ambazo tutakuwa tunaziona, halafu kunakuwa kuna watu wachache.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini mchongo huo ukiwa kama mtu wa karibu na Diamond Platnumz?
Anayechagua ukumbi wa kufanya show ni msanii au promoter? Si promoter. Sasa promoter amekwambia bana unaenda kufanya show Serena. Unasema sitaki Serena. Sasa hiyo sasa unakuwa ni mtata, umelipwa hela au sio? Diamond amelipwa fedha kwa ajili ya kwenda kufanya show Marekani. Anayechagua ukumbi gani afanyie, sehemu gani afanyie, ambaye amefanya, kwa sababu kabla ya kufanya show lazima promoter aende kule akafanye kitu kimoja kinaitwa investigation. Afanye uchunguzi, aangalie na kila kitu, aangalie sehemu gani Diamond anakubalika na kila kitu. So Diamond amenegotiate deal hapa, kalipwa hela zake hapa, na soon mtaanza kumuona Diamond akiwa anatembelea private jet Marekani. Mwana so wao kila songa maugali hapana. Huko tunaenda kwenye level zingine. So anachagua ukumbi ni promoter kule ka level nyingine. Napiga betu wataona utofauti. Yes, yeah.
Umekuwa mtu ambaye uko karibu sana na Diamond Platnumz. Mwanzo umelizungumzia swala la Hanstone, lakini pia umegusia kwamba Hanstone alikuwa akiandika nyimbo za wasanii wengi.
Yeah.
Moja kati ya sababu ambayo inasemekana Hanstone kuondoka ndani ya WCB ni kumwandikia nyimbo Nandy. Hili kwanza lina ukweli ndani yake mzee?
Sio kweli, sio kweli. Yeye ameshindwa kuvumilia.
Ndio.
Amekuwa uvumilivu umemshinda, ameona eti anaweza kutoboa. Lakini alikuwa ameshaandaliwa fungu kubwa zaidi ya milioni 300 nadhani kwa ajili ya kumboost.
Ah?
So kitu pekee ambacho Diamond anasema bana, mimi nashukuru Mungu kwanza kwa ameniepushia. Kwanza kuna mtasaidia mtu mwingine baadaye anakuja tena kuanza kugeuka na kufanya vitu vya hovyo.
Ndio.
So kisomo kwa huyu dogo sio kumpa kichwa, ni wa kumfanya Diamond amsamee, amuonee huruma, amsamee, ampe nafasi nyingine, nafasi ya pili. Yes.
Ni kweli saa ya Diamond imenunuliwa kwa gharama ambayo umeizungumza?
Ni kweli so bwana, na hiyo ambaye ana so bwana, vitu vyote vipo Marisiti kila kitu. Kuna mtu anasema eti risiti gari ya mkono. Yaani unajua mtu hajafika Marekani, alikuwa ni mwehu. So unajua mtu ni mwehu.
Ndio.
Waliopo Marekani hawabishi, wewe uko huku unabisha. So bwana ni mtu akili kichwa ni kibovu. H Baba, Mwijaku ni watu ambao wameshachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu ameshavurugika kichwa kabisa. Ukimwona H Baba ni mtu ambaye macho yake kwanza yanacheza cheza hivi, ni kama kichwa hakijakaa vizuri.
Ndio.
Sasa na wakisikia madili kama haya tuna sign, ndio wanachanganyikiwa kabisa.
Mwijaku alisaini pale ile, oh, eti nimepewa na gari na kila kitu. Wale jamaa mimi nilikuwa nawajua.
Ndio.
Au sio bwana?
Hao ambao walisaini na Mwijaku.
Nilikuwa nawajua. Au sio bwana, mambo yao ni ya ujanja ujanja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba gari hakuna nini, hali ni mbaya. So that enough. Au sio bwana? For me I'm happy for that.
Baba Levo, Baba Levo. Kuna mtu anaitwa Ustadh Juma na Msoma. Amekuwa akimdisi sana Diamond. Ni nini hasa Diamond alimfanyia Ustadh?
Kama kweli ule mzee anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu. Nendeni mkamwambie. Kama kweli anamdisi Diamond, basi yule mzee ni mwehu.
Baba Levo. Ndio.
Au sio bwana? Kwa sababu sisi leo tunataka tumdisi yeye. Au sio bwana, alipigisha watu magoti na kila kitu. Zile laana ziko zinamrudia. Au sio bwana, ndio yuko anayeuka.
Ndio.
Anasema Diamond anafanya show kwenye grocery.
Amelaaniwa.
Msanii anatakiwa kuiwakilisha kimataifa, sisi ni Harmonize.
Sawa.
Lakini
Amefanya show wapi Harmonize? Amefanya wapi kama sio shishi food ya kule?
Umeona?
Peleka polisi na kila kitu tufungwe. Kwa hiyo sio mimi.
Wewe una shida yote na Harmonize?
Mimi sina shida naye, yeye ndo alinishambulia mimi. Mimi sina shida naye yoyote, sio bana. Lakini kitendo alichokifanya cha kujifanya kwa kunisingizia video ajichukulie mwenyewe, au sio bana, wajishuti wenyewe, alafu mwisho wa siku atupe eka eka na atumie viongozi wa polisi kuweza kuenda kututangaza sisi kwenye nani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hilo ndo ambalo lilinikera kusema kweli sana.
Hilo jambo lilikuuzi. Yuko nchini Marekani na anaonekana akifanya.
Atarudi soon. Show zake zinakuwa ni show zake zinavyo promoter hawezi kuvumilia yale mambo.
Hii ndo gari yako umekuja nayo leo?
umekuja nayo? Piga beti hao.
Bwana pia.
Hao ni piga. Hao ni
Ni pikipiki, ni
Baba Levo.
hii ni gari.
gari.
Unajua hivyo umeshakuwa kama boss sana bongo bongo.
Yes, yes, yes.
Kwa nini unaendelea kuwa chawa ndugu yangu isifikia hatua sasa?
Yes. Kunitoa kwa Diamond haiwezekani ndugu yangu. Kama kuna mtu yoyote anafikiria anaweza kunitoa kwa Diamond, hilo haliwezekani.
Anafeli.
Swala sio kuondoka kwa Diamond, swala uongozi na wewe empire yako.
Kuna kama
Sasa umeshakuwa mkubwa.
Empire ninayo, nina wasanii wangu, soon naachia video na kila kitu. So all in all, kumsupport Diamond sitoacha, au sio bana? Na Wasafi sitoki mpaka nifukuzwe.
Na wakufukuza ni nani? Diamond.
Labda Diamond mwenyewe anifukuze, aseme bwana Baba Levo sikutaki. Kama Diamond niko naye sitoki pale. Ndugu yangu mtano.
Umebahatika kuisikiliza albamu ya ALIKIBA?
Nimeibahatika kuisikiza albamu ya ALIKIBA na ni nzuri, inatosha, au sio bwana? Kwa hiyo aendelee na mambo yake, kwa sababu yeye mwenyewe hatusupport mambo yetu naye. Anataka sisi ndo tuwe vielele na nini.
Na wewe utakuwa kielele.
Na mimi sasa nimeamua ndugu yangu, kama mbwai mbwai.
Kigoma mwenzio.
Sawa, lakini mimi mwenyewe akigombana ni support, napata madili na kile hata kusema hongera labda. Ajifanya ndo kielele. Sasa subiri. Bwana subiri leo, samahani jamani,
Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka hiyo.
samahani.
Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka. Bwana huyo ni Baba Levo kutoka maeneo ya Serena akiwa na gari ya Pigo Bed.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra. Wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia kunatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au sio bana. If that is not good. Diamond Platnumz yuko Marekani na kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo aje. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi ndio mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi, lakini vinginevyo ndo kama vile utamwona ndugu yako yuko anasonga tu maugali na nini Marekani, umeona bana? So Diamond is the best. So bana, I respect him na amekuwa akinipa nguvu kubwa na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake. Au sio bana? Au wengine ni bora warudi hapa wajipange upya. Mimi mwenyewe nataka kwenda, lakini nataka kwanza nihakikishe nimekamata kule baadhi hata nchi mbili tatu, au sio bana, ndio unakwenda kufanya tour. Yes.
Hapa
Swala ambalo pia limekuwa na mkanganyiko mkubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua saa, na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kulipinga sana swala hilo ni Mwijaku. Ukiwa kama Baba Levo, tuthibitishie Saa ya Diamond Platnumz ina thamani ya bei gani? Ikiwa Mwijaku amezungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu, mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yeyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mweu. Kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu alishawahi kushonwa kichwa bado mnamwamini. Bwana, maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia Pigabet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Pigabet na mwanao akiwa na akaunti ya Pigabet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Pigabet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Pigabet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani Pigabet kwa Pigabet mko connected. Kwa unaweza kuhamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sio bwana, kupitia akaunti yako ya Pigabet, Pigabet account. Maswali matatu ya mwisho.
Hongera kwanza kwa hatua uliopiga.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rap, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo lilikuwa kama umelengwa pia na wewe Luchawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako, ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi, kama Diamond aliingia kwenye tuzo watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a Pigabet. Sasa bwana. Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha Pigabet, ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi afu mwisho wa siku mic zinakuja haziendi kupost. Nimeshamwambia nani harakati. Mtu aposti hapa hapa, kama anaposti aposti, achukue walau angalau wake, maisha mengine yaendelee. Au sio bwana? Na wiki ijayo tena kuna kingine. Kwa hiyo mtakoma. So kama hakuna swali lingine la mwisho, tupige picha. Unalo? Basi tumalize hapa nani harakati.
Samahani kama nilikuwa nimesahau kidogo. Sasa hivi ligi yetu ya Bongo inashika kasi sana kwenye vichwa vya watu au watazamaji wa mpira.
Yeah.
Vipi Pigabet mpo kwenye ligi ya Bongo? Lakini pia kwa kuongezea, wewe ni shabiki kubwa sana wa Yanga.
Yeah.
Ungekuwa ndo una beti Pigabet leo ungeweka wapi mkeka wako? Unacheza na KMC. Asante.
Yanga anashinda na goli 3. Angalia jinsi ilivyopiga beti utofauti na makampuni mengine. Piga beti. Piga beti sio lazima kwenye piga beti sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye piga beti unao uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Piga beti unao uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Piga beti unao uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC ni nani ataanza mpira. Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio piga beti. Hawa ndio piga beti. So who will kick the game? Who will kick the match?
Zipo kwenye Pigabet, au sio bwana? Unaweza kubeti kona kwamba hii game ya Yanga na KMC kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8, si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti, lazima ubeti win draw win. Hapana, unao uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea, under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha. Afe KMC, au sio bwana? So ndani ya Pigabet kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua, unaweza ukakuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya Pigabet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Pigabet. Au sio bwana? Tofauti na makampuni mengine. Tunaelewana jamani? So kama hamna swali tumalize, tupige picha pamoja.
Swali langu la mwisho kuhusiana na system.
Swali la mwisho hapa hivi.
1, 2. Wewe mpe mic.
Mwingine hamna. Swali langu naenda kwa
Mic hapo mzee baba, mic.